Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Barabara kabisa ndugu mtazamaji wa TV Africa Swahili, ni wasaa adhimu kabisa tunakutana katika kipindi chako ambacho kinakujia kila siku cha jinsi gani ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapaswa kuukaribisha kwa heshima kubwa sana, kwa sababu ni mgeni na zawadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea kwetu sisi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Adhim, Allah kila sifa njema inamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapokileta kitu, anapotuletea kitu kama zawadi na pia ni kama mgeni, inabidi tukithamini na tukipe thamani ya hali ya juu. Ndugu mtazamaji, pia wewe mtazamaji unapaswa baada ya kupata darasa zetu hizi kuwafikishia wengine watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kupata fursa ya kusikia haya, au pengine haya masuala wanayajua. Unapokwenda ukazungumza naye na ukamwambia mimi nimepata hichi, nimepata hichi, nimepata hichi, hata kuongezea na utakuwa katika, yani umetia kibindoni mambo mengi sana, na pengine kwa kunukuu vibaya au kwa makosa ya mzungumzaji anaweza akakukosoa mambo ambayo pengine ungeyabeba na ungeendelea kuwa nayo katika fikra, itakuwa ni masuala ambayo kwako yatakuweka kwenye msimamo hasi usiofaa. Ndugu mtazamaji, kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyoeleza ni jambo tukufu sana, na hapa tunazungumzia leo tutazungumzia watu hasa wa ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na wazungumzaji wote wa Kiswahili, wa lugha ya Kiswahili kwa ujumla, kwa sababu lugha ya Kiswahili sasa hivi ni lugha kubwa sana, na watazamaji wetu ni wale wazungumzaji wengi sana ni wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili sasa hivi ipo Kongo, lugha ya Kiswahili ipo Malawi, lugha ya Kiswahili iko Msumbiji, Mozambique, lugha ya Kiswahili iko Kenya, iko Tanzania, iko Rwanda, iko Burundi, iko Omani. Omani Kiswahili ni lugha ya pili baada ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukanda wetu wote huu, na ukiangalia hata nchi kama Somalia pia wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo tukizungumza hapa tunawalenga zaidi wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini ukiangalia hata Ulaya wapo watu wanazungumza Kiswahili, kwa hiyo wanatupata. Na kwa kweli tuseme tu kwamba wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ni wengi sana, na ujumbe wetu walillahi alhamd, Allah ujalie ufike mbali zaidi kutokana na sehemu pia za kijiografia ambazo wanakaa Waswahili. Kwa hiyo sisi tutazungumzia hasa jinsi gani tamaduni za watu zinapokuwa na nafasi katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa na shamra shamra nyingi sana, huwa na furaha nyingi sana. Mfano kama sehemu za Pemba, baadhi ya vijiji katika Pemba, yani kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani watu huchukua madufu na kufurahi na kupiga. Suala la kupiga madufu na vitu vingine, suala hilo la khilaf nitawaachia watu. Mimi ninachozungumza hapa ni watu kuwa na shamra shamra na kufurahi yani kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile siku ya kesho yake Ramadhani, kwamba hili ni miongoni mwa ada ambazo hazipingani kabisa na Uislamu, haziendi kinyume na Uislamu. Sehemu nyingine unakuta wanafika mbali zaidi, wanapiga mabeni kwa kufurahi Katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili jambo ni makosa ndugu zangu, tunafanya makosa, hatupaswi, hatutakiwi kuiga watu wengine wanapokuwa katika furaha zao tukawaiga sisi. Watu wengine hufanya pati, sisi watu wengine hufanya pati, huitana wakafanya pati katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kufanya pati si makosa, si makosa kufanya pati, si makosa kufanya pati kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ile pati iendane na yani kwanza usiitakidi kwamba ni ibada, uitakidi kwamba unasherehekea, unafurahi kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia usiiweke kwamba ni kitu kipo ndani ya Uislamu, ni furaha zako tu wewe mwenyewe kimekufanya mkafanya sherehe kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukawa na watu wanazungumza fadhila za Ramadhani, mkafanya kongamano. Baadhi ya watu hufanya kongamano katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni katika ada ambazo haziendi kabisa kinyume na Uislamu. Lakini katika makongamano yale, katika pati zile zinazofanywa, kusipatikane masuala ya haramu kama mchanganyiko usio wa lazima wa wanaume na wanawake. Kuja wanaume na wanawake wakashiriki kongamano sio makosa, lakini wanawake wakatengewa kwao, wanaume wakatengewa kwao. Na hivyo ndivyo Uislamu ulivyofundisha. Na ikatokezea wanawake na wanaume wamechanganyika kwa, yani imetokezea kwamba imebidi wachanganyike kwa dharura mara moja, hakuna tatizo, lakini hakutakiwi kuwepo na mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Na kama mnafanya sherehe yote ukawepo mchanganyiko wa wanawake na wanaume, sherehe hiyo iwe ya kifamilia, ya watu ambao hawawezi kuwekana katika haraj. Kuna mtu mwingine ana watoto 30, wale watoto 30 wote ni mahram, hakuna mtu ambaye anamuoa mwenzake. Kuna wajomba, kuna maami ambao wote kwa wale watoto ni mahram, wakakaa wakafanya sherehe wakachanganyikana vyovyote vile, muhimu sheria izingatiwe, basi hakuna tatizo. Kwa hiyo wapo watu hufanya hivyo, hakuna makosa na hakuna tatizo lolote katika hilo. Bora kuchunga tu mipaka ya kisheria. Kuna wengine katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan hutoka wakaenda mabichi, hutoka wakaenda. Kwanza tuzungumzie kwa hawa wanaokwenda mabichi. Kwenda bichi sio haramu, kwenda katika fukwe sio haramu, lakini sheria ya Uislamu inabidi ichungwe. Kuna kitu hichi tunakiita kuvunja jungu. Yote hii tunazungumzia kuvunja jungu, na mara nyingi kuvunja jungu linatokea siku ya mrisho. Katika Kiswahili fasaha, siku ya mrisho kwa wale Waswahili, siku ya mrisho ni siku ya kabla ya Ramadhani, yani ile siku ya mwisho kabla ya Ramadhani, yani siku za Shaabani mwisho mwisho, yani siku mwezi 28. Wengine mrisho kwao inakuwa siku moja, wengine inakuwa siku ya pili, lakini mara nyingi huwa ni mwezi 28 kwa sababu mwezi 29 inakuwa ni mwezi 29 kwa sababu mwezi 30 inakuwa ni yaumu shak. Kwa hiyo ile mwezi 29 watu ndio wanafanya vunja jungu. Vunja jungu si haramu. Tuelewane, vunja jungu si haramu, lakini pia si ibada. Usiseme kwamba ukisema vunja jungu ni ibada unaingia katika makosa. Uislamu haujafundisha vunja jungu, lakini kama vunja jungu likifanywa katika misingi ambayo haipingani na sheria, ni suala ambalo si haram mutlaq. Yani watu wakavunja jungu kwa kuandaa pati kama tulivyozungumza mwanzo, wakaandaa sherehe, watu wakala katika nyumba. Mfano kama sehemu ambazo sisi tunakaa, watu vunja jungu wanaandaa vyakula vizuri vizuri, si kama kwamba wanafanya sherehe, hapana, wanaitana familia wote siku ile, wanakula pengine mchana, wanakula na wanasaza. Nadhani kusaza utakuwa mmenielewa vizuri, lakini kwa wale ambao pengine hawatuelewi kusaza, kwamba wanakula mpaka wanashiba, chakula kinabaki, si kama wanafanya israfu, kinawekwa kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo si makosa. Kwa hiyo wale ambao watakwenda katika fukwe, kama watakwenda, kwanza Kama watakwenda wanaume watupu hakuna kosa, bora hao wanaume wenyewe wasifanye mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu dunia sasa hivi imeharibika. Unakuta vijana wa kiume wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kama ni wadogo, waende na msimamizi madhubuti wa kuwasimamia wasiingie katika mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo waende, kama watafurahi, wataogelea, waogelee, wavae nguo nzuri tu, isiwe mtu anaogelea kitovu kinaonekana, kifua kinaonekana, kwa sababu useme mimi mwanaume kisichotakiwa kuonekana ni baina ya kitovu na magoti. Hapana. Muislamu popote pale unapokuwa unapaswa kuhifadhi uchi wako. Unapokuwa pengine na mke wako, na hapo hatuwezi kuingilia, lakini unapokuwa umejumuika na watu wengine, unapaswa sehemu zile ambazo zinatakiwa kuhifadhiwa umezihifadhi vizuri. Kwa hiyo watu hawa wanapokwenda kwenye ufukwe inabidi waende na msimamizi ambaye atawasimamia kuwepo na stara na kusiwe kuwepo na mambo ya ajabu ajabu na wala mambo ya haramu ambayo yatawasababisha furaha yao kubadilika kuwa katika dhambi. Hali kadhalika watoto wa kike wanapotaka kujifurahisha katika fukwe, la dhaira fi dhalik, yani hakuna tatizo katika hilo, wala bas, hakuna shida, lakini misingi ya kisheria ambayo kwa watoto wa kike kwenda katika sehemu za fukwe ambazo ziko wazi ni ngumu sana. Kwa hiyo kwanza ichungwe katika sehemu ile watakayokwenda, hakuna mwanaume yoyote ambaye atawaona. Hilo ni la kwanza, wanawake wakwenda katika fukwe. Vyovyote vile hakuna mwanamke atawaona mapambo yao, manake wawe wenyewe kwa wenyewe. Ni ngumu taban sehemu kama hizo, lakini muda mwingine zipo baadhi ya fukwe watu ambao wana uwezo wakazikodi zile fukwe zikawa hazipo kabisa, wafanyakazi wa kiume siku ile wote wakaambiwa waondoke. Na pia wahakikishe watu wowote watakaokuwepo katika maeneo yale kuwakataza kuchukua picha, yani kuja na kamera kuwachukua, kwa sababu watu hawaaminiki. Anaweza wanawake wanapokuwa wanakaa pamoja wanajiachia sana, pengine mtu akafungua nywele zikaonekana, mtu mwingine akachukua picha, hilo ni haramu. Kwa hiyo muhimu misingi ya kisheria ichungwe, lakini kwenda mabichi wanaume na wanawake ni haramu. Kutoka mkaukaribisha mwezi wa Ramadhani, kuna watu wengine ni walevi kwamba wanaiaga Shaabani kwa kulewa, haifai, ni haram. Na kama wewe unaukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa kulewa, manake huna haja ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitaharisha. Sasa wewe hutaki kujitaharisha, unafanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo haifai na ni haram. Mambo ya kutafuta wale watu ambao ni maboyfriend na magirlfriend, ndio siku ambao ya miadi kwamba tukavunje jungu, kwamba wakafanye uzinifu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni masuala ambayo ya haramu. Na kama unafanya masuala hayo, huna haja ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mambo ambayo ya haramu, ni mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa tuna tamaduni zetu, lakini tufanye tamaduni zote ambazo hazipingani na sheria. Kama tunafanya mambo ambayo yanapingana na sheria, ni masuala ya haram, na mtu wa aina yako wewe, Ramadhani haina haja kwako. Kwa nini unaikaribisha Ramadhani kwa maasi? Maana yake ni kumdharau Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango cha juu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea kitu cha kujitakasa, unakikaribisha kwa maasi na kufanya masuala mbalimbali ya ushenzi. Ndugu mtazamaji, tujitahidi katika kipindi hichi cha Shaabani kujiepusha na masuala yote yatakayotufanya sisi tuingie dhambini, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi cha kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika hizi siku za mwisho, siku ambayo watu wote wanafurahi kusherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi mwezi unatoka, watu wanaosherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ukausherehekea kwa maasi, ni mtihani mkubwa, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala akakuadhibu kwa adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kweli ni Ghafurur Rahim, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuadhibu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno mazuri, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa Kusikiliza maneno mazuri na kufuatiliza matendo mazuri baada yake. Kufikia hapa, ndugu mtazamaji, ndio itakuwa mwisho wa kipindi chetu cha jinsi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwatakie wote Ramadhani Mubarak, Ramadhani Mubarak. Muingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie muingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mkiwa wazima wa afya. Naomba niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.